Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2020, siku ya Jumanne. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya dhamira isemayo tujenge ufuasi wetu katika kusikiliza neno la Mungu. Somo letu la Injili ya leo linatoka Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 38 hadi aya ya 42. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pa Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo halitaondolewa. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde. Leo ni siku ya Jumanne ambapo kanisa linatufundisha juu ya umuhimu wa kuketi miguuni pa Bwana na kumsikiliza. Na hili ndilo fungu lililo jema. Hili ni fundisho la Yesu baada ya kuwatembelea Martha na Mariamu, ambao wanaonyesha njia mbili tofauti za kumpokea Yesu. Martha anahangaika kwa ajili ya utumishi, yaani ukarimu, lakini Maria anaketi miguuni pa Bwana akimsikiliza. Yesu anamsifu Mariamu kwa kusema kuwa amechagua fungu lililo jema, si kwa sababu tendo alilolifanya ndiyo uthibitisho wa upendo wa Mungu, bali ni kwa sababu tendo hilo ndiyo mfano kamili na namna ya kukaa na kumsikiliza Kristo katika hali ya utulivu bila bugdha au usumbufu. Hapa tunaona Yesu Kristo anasisitiza juu ya kukaa na kusikiliza neno la Mungu. Kwa kufanya hivyo, si kwamba Yesu anapinga swala la kuhuduma kwa watu au haoni umuhimu wa ukarimu, bali anatoa tu msisitizo na kuonyesha kipaumbele katika kusikiliza neno la Mungu, kwani mioyo ya wafuasi inatakiwa kuwa kama udongo uliosheheni rutuba, yaani neno la Mungu. Hivyo kwa kusikiliza neno la Mungu ni kurutubisha, ni kuneemesha, ni kushibisha, ni kuimarisha, ni kustawisha mioyo yetu, kwani neno la Mungu ndiyo rutuba ya mioyo yetu. Maria anatukumbusha na kutufundisha kuwa msingi wa utume wetu ni katika kusikiliza neno la Mungu, kama tusomavyo Injili ya Luka sura ya 6 aya ya 47. Pia katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza aya ya 3 tunasoma kuwa mwenye heri asomaye na wasikiao maneno ya unabii na washikao haya yaliyoandikwa humu. Kupitia kitendo cha Mariamu kinatoa picha ya kimapinduzi hasa juu ya mitizamo ya watu kwa wanawake, ambapo jamii zetu zinawatazama kama watu duni, dhaifu na wasioweza mpaka wawezeshwe. Ndiyo maana wananyimwa hata haki za kuwa viongozi katika jamii zetu. Lakini Mariamu Anaonyesha tendo la ushujaa na ufuasi kamili katika jumuiya ya wafuasi. Mariamu anawakilisha Agano Jipya, kwani anatenda kama bibi harusi anayetambua uwepo wa bwana harusi wake, kama tusomavyo Injili ya Mathayo sura ya 9 aya ya 15 na sura ya 25 aya ya 10. Martha anatumia muda mwingi katika utumishi kama mwenye nyumba kuonyesha ukarimu kwa mgeni. Lakini Mariamu kama Maria wa Nazareti anakuwa kama udongo mzuri ambao mbegu ikipandwa inazaa matunda, kama tusomavyo katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 755. Kutokana na Injili hii tunapata nafasi pia ya kujipima na kujitafakari. Je, ni mara ngapi tunatenga muda wa kumsikiliza Mungu? Neno la Mungu tunalipa nafasi gani katika maisha yetu, katika familia, jumuiya au taasisi zetu? Tunapata muda wa kukaa miguuni pa Bwana au muda wote tunatolea katika shughuli zetu binafsi na kumsahau Mungu? Tutambue kuwa kujali shughuli zetu binafsi na kumsahau Mungu ni kuabudu miungu. Bali shughuli zetu ziwe chanzo cha kutuunganisha na Mungu na si kututenga na Mungu, kwani yeye ndiye anayetuwezesha hata katika shughuli hizo. Kuanzia ngazi ya familia, tujenge mazoea ya kumsikiliza Mungu kwa njia ya kusoma maandiko matakatifu na kushiriki sakramenti mbalimbali za kanisa, hasa kitubio na Ekaristi Takatifu, kwani hiyo ndiyo sehemu tunapokutana na Mungu moja kwa moja. Tuwajengee msingi mzuri watoto wetu wapende kusali, kusoma maandiko matakatifu ili nao wakue katika kumjua, kumpenda na kuwa tayari kumtumikia Mungu, na hivyo waweze kuitikia mwaliko wa kuurithi ufalme wa mbinguni. Tuombe neema ya Mungu itusindikize katika kuishi imani yetu na kujenga hali ya utulivu katika mioyo yetu, ili Kristo apate nafasi ya kuzungumza nasi. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Theogenes Petro Madushi wa Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza. Nasoma mwaka wa pili wa Tauhidi katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Tumsifu Yesu Kristo.